Katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ile neno inanikumbusha papa, wakati nilimaliza masomo 2016, nilimaliza masomo 2015.
Ndio.
2016 nikapata kazi Thunder Bay. Nikapata kazi nikaapplique, nilikuwa nafanya mademande zangu, nilikuwa natafuta kazi, nikapata kazi moja Thunder Bay. Na ile kazi ilikuwa inalipiwa $35 de l'heure. 2016. Tanzania 2016, début ya 2016 pale. Na wakaniambia tuko tayari ukuye na familia yako, ukuye na jamaa yako, na tutakulipia nini hoteli mpaka siku utapata nyumba. Unanisikia?
Ndiyo.
Na ile njo ilikuwa wakati nye kanisa imeanja sasa, imeanja kabisa vuma. Na à cette époque la Philadelphia tulikuwa tuko na najeta kueneza hata 100 personnes wanaingia mukanisa. Ile maperiode ma mariage zinavuma kabisa, niko naombea mandoa. Mu mwaka mwa tulikuwa tunabatiza karibu deux fois par tuko tunabatiza kabisa na watu wa mingi sana. Nikasema hii moya siendi nifanye kazi ya Mungu. Hii ni moya siende kwa sababu ninataka nimtumikie Mungu. Unaona? Donc ile batu mingi wamemsahau kwa sababu ya mafanikio. Tumekuwa na magari mazuri, tulikuwa na nini, lakini tulikuwa mateso Afrika. Tulikuwa waaminifu, tulikuwa ningia mkanisa, tulikuwa na hatukose maombi, tulikuwa kwenda kwa mulima, lakini hapa na maombi ya maombi. Unajua kama nilishaka tulisha siku moja tulikuwa kwa Pastor Kivi. Tuko tunasema mimi ndio nilikuwa na habitude ya kuingiza watu mwa programu ya mapriere ya majeûne de prière. Nikasema Pastor, hii mwezi tutaingia mkipindi ya maombi, Mungu ananifunulia hivi. Mzee moya wa mkanisa akasema, ah, Pastor, eske tuko na shida ndio maana tufunge? Eske kuko mwenye alizini mwa hii kanisa juu baingize watu muzee? Mimi naambia papa, weye unatokea wapi? Asema hatuna probleme, hatuna shida, tuko napata chakula, tuko na vyote. Mimi sione kama tena tunaweza kuwa na funga funga tena nini. Ndio unakuta watu wameshapungukiwa kiroho. Wameshapungukiwa kiroho zaidi. Mimi ningeliacha watu wengine wapige simu.
Ndiyo. Asante sana mchungaji, nashukuru sana.
Jioni njema. Bye.
Ndio. Shukran. Asante sana kwa mchungaji ambaye alikuwa amepiga simu, Pastor Theo ambaye ameweza kujiunga pamoja nasi kutoka hapo jijini Steinbach. Na kwa hivyo kwa sababu ya hiyo tunakwenda kusema kwamba sisi kama kawaida tunaendelea tu kuwaletea. Kumbuka uko nami Solomon Baleke. Nataka kukumbusha tu kwamba ikiwa unaweza taka kusupport hii huduma yetu ambayo tunaifanya ya Winnipeg Swahili TV ni huduma ambayo Mungu alitupatia, na ikiwa Mungu anaweza kukugusa na kujisikia kwamba unaweza kusimama na sisi kabisa vizuri, na usijali, unaweza kuona hapo chini kuko interact ama e-transfer. E-transfer unaweza kututumia kwa hiyo email, ile kitu Mungu atakusaidia, $1, $2, 50, 100, milioni 2, milioni 20 na kuendelea, kwa sababu kuna program fulani ambazo tuko nazo za kusaidia kutoka Winnipeg Swahili TV ili tuweze kusaidia kusimama, kusaidia wandugu. Kuna watu wanalala nje hapa, homeless wako wengi, wako hapa wanalala nje, hawana mahali ya kuna mtu alipoteza kazi yake, unaona, anapoteza kazi, hana nafasi ya kulala, anahitaji rent ya mwezi mmoja tu. Lakini ukipitia through Winnipeg Swahili TV unaweza kututumia na tukaweza kusimama na huyu mtu, huyu homeless mwenye yuko hapa, na ukaweza kumbariki. Wewe ambaye huendi kanisa, unaweza leta pesa yako hapa basi. Baada ya kutumika umechoka michoko, leta basi hiyo pesa. Sisi ambao tunaenda kule tukawabariki wale ambao wangali na muda, wanahitaji. So kwa hivyo Ukitaka tu kufanya unaweza kutujulisha, kutuandikia, unatuambia interact. Namba yetu ya simu iko pale chini, unatutumia kwa e-transfer na tuna acha tusikie kwanza hapa kuna simu inaingia. Karibu sana mpendwa. Halo.
Halo.
Karibu sana ndugu.
Yes, nilikuwa na labda nichangie kidogo, sio hii ndio namba?
Ndio hiyo kabisa. Nataka kutambulika ama unataka kubaki bila jina?
Sijui kama hapana, ninaweza ni mimi naitwa Rajabu.
Okay. Karibu sana ndugu Rajabu.
Yeah, na mimi nilipata labda nitaka nichangie mada kidogo kuhusu hii pointi yenye tuko nazungumzia hapo. Najua sio pointi ndogo, ya, sio pointi ndogo kwa sababu ni kitu ni kama ugonjwa huu katika Wakristo ya, na tusifikirie kama ni ugonjwa kidogo, lakini ninajua Biblia inasema kwamba rien n'est impossible à celui qui croit.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna kile kinashindikana kwa yule anayeamini.
Yule anayeamini.
You know. Ni kusema hata kama kuna hii shida ina kila problemu inakuwa na solution yake.
Ndio.
Naambia watu vile kila problemu gisi iko inapasha obligatoirement inapasha kuwa na solution.
Kweli.
Kontenera za masolution zinakuwaka, problemu ndio zinakosekana. Kwa sababu ya kuwaka problemu ilikosa solution.
Ndio.
Ni kusema solution zinakuwaka, problemu ndio zinakosekana, juu problemu ikipatikana solution inakuja. Donc solution zinakuwaka, ni mtu ama watu watake solution.
Ndio.
Na mimi nilikuwa ninaweza kuwa labda tamu upande wangu pointi nyingi ama zimoja kuhusu hiyo labda tuseme hiyo shida iko katika Wakristo ya kutokukusanyika kanisani.
Ndio.
Ya kuna zile pointi ambayo umesema ambazo ni kweli, na labda ninaweza rudia mmoja leo kusema kama mimi kivyangu nimekuta kwamba tunaposema kuamini ama kwangu mimi ninajiulizaka swali, kwa sababu ukirudia maisha yetu ya nyuma ama maisha yetu ya Ukristo, tuseme turudi kwanza Afrika, inabidi ujue kwanza ule Mkristo ni kweli aliokoka ama iko Mkristo kwa sababu baba na mama walikuwa Wakristo wanaenda kanisani, yeye akaenda tu akakuwa mwile ritme, akabatizwa mwile ritme, akakuwa ile, unaona.
Walikuwa aha. Aha.
Na akikosa kwenda kanisani, baba anakasirika, anatomboka, na utakula, nitakufukuza kwangu, unaona. Huyo mtu hakukuwa Mkristo juu kuwa Mkristo, lakini kwa sababu environment. Kongo ukiona mtu mwenye ko mpagani anakuwa considere sana, iko saa, unaona ina sound vibaya Kongo, mpagani na sound vibaya.
Yes.
Sasa ndio naona kila mtu il faut tu aende kuwa Mkristo.
Dimanche aende.
Hiyo ni sababu zingine il faut tujue. Sasa ule mtu alikuwa mwile environment ya anajua kila mtu Kongo dimanche anaenda kukanisa, iko mwile environment yeye naye ni sasa iko tu yani hewa fulani, yeye anaenda mwile hewa, lakini anakuya sasa Bulaya, anafika mwa environment ingine yenye sio must kila mtu aende kanisani, kila mtu kofi hawezi enda, unaweza baki nyumbani. Unaona, kwa kuwa ule mtu alikuwa anaendea environment ama hewa fulani, huyu mtu anafika hapa anajiadapte tena mhewa ingine ya hapa yenye sio kwenda kanisani. Hiyo inaweza kuwa pia sababu zimwe, kwa sababu Wakristo wengi nyumbani kwetu ni Wakristo kwa sababu familia yake ni ya Kikristo. Ni Mkristo kwa sababu baba alikuwa afanya kosa kwenda kanisani, anapigwa fimbo. Unaona, anatombokeza. Alikuwa Mkristo ni sasa ni kimwa kitu tu hivi, ni sasa kamwa ka teamwork hivi, ka organisation fulani anaenda, lakini kwanza yeye mroho yake I make sense ile Ukristo. Ile kumpokea Kristo mroho haiko, lakini alikuwa anaifanya juu boiko, juu bangine wanaifanya. Ile ni pointi moja yenye inabidi tujue ina affect watu sana. Fika huku sasa ni vitu vinyavi kukua muwewe, kwa sababu kitu kenye kilikuwa muwewe hawezi lala, kitakukosesha amani. Lakini wakati unapokosa amani ya kile kitu, maana yake hakikuwa muwewe, labda ulikuwa uko force, ndio maana ulikuwa unakifanya. Hiyo ni sababu ya kwanza.
Sababu ingine iko katika watu walifika huku, wengi wao wametoka ndani ya makambi. Na katika labda makambi pia kulikuwa sababu ingine unakutanisha kambi watu, mtu anaboeka, hana mahali ya kwenda, Sunday nifanye nini?
Ana kwenye ataenda. Ndio.
Tukusanyike kanisani. Lakini yule mtu sio Mkristo na anakusanyika, ana mahali ya kwenda, anaboeka, anakosa ya kufanya, anakosa occupation. Niko nyumbani naboeka, twende kanisani. Ile pia ilikuwa sababu ya Ukristo. Na utakutanisha pia katika ile hali yetu ya Kiafrika, ndio unakia kuta sasa hapo watu wengine walikuwa naenda kwa Mungu juu ya kutafuta vitu vya Mungu, si kumtafuta Mungu. Wanatafuta vitu ya Mungu, hana kazi, maisha iko nguvu, kazi inakosekana. Sasa nifanye, acha tuende basi kuomba, labda kunaweza kuwa opportunity ya kazi. Kama basi niombe juu niende Bulaya. Unaona, kuko mtu aliokoka juu aende Bulaya, kuko mtu alikuwa anafunga kula makarati juu ma 20 jours juu aende Bulaya, si vile vingine vile vya Mungu ni ayeye aende Bulaya.
Ndio. Ndio.
Unaona? Sasa wakati anafika, labda alikuwa naomba juu apate kazi, hapa anapata kazi ziko full. Sasa kazi iko full, naona bo, hitaji yangu imepata jibu, sina tena besoin ya ule mtu. Maana alikuwa anafuata vitu ya Mungu, njoo ile ni hitaji yangu imepata jibu, sina haja ya ule mtu tena.
Wow. Kabisa.
Njoo hiyo. Ule mwenye alikuwa naomba aende Bulaya, sasa Bulaya nilikuwa naomba, si njoo hapa niko.
That's the point.
Sasa niombe ingine nini?
Nini?
Hiyo zinaanza kuwa, hiyo yote ni masababu kwanza, inaweza labda kuwa sababu zina affect mtu kukuacha labda kumfuata Mungu.
Nilishafika tayari.
Na ndio maana sasa mpaka sasa ni yule mwenye alicomprendre Ukristo depuis Congo ama hata aliokoka akacomprendre Christ que signifie kuwa Mkristo, why nifate Kristo, ndio la mwachi Kristo, ijapokuwa challenge zote anaweza pitia, ule ameelewa. Lakini wale wenye walikuwa waliingia juu ya ni wazazi wanasema, wale waliingia juu ya shida ya makazi, Kongo hakuna kazi, bakaanza batuende kwa makanisa, Mungu atakuwa anatusikia. Ndio akabakia tu mwile Mkristo wa yeye, akabakia kama akageuka akakuwa Mkristo juu ya kuomba, alikuwa anatafuta kazi na ile mkuomba Mungu akakuwa Mkristo. Hapa hakuna uombe, usipoomba unapata kazi. Sasa hakuna hiyo haja. Unaona? Sasa ile ilikuwa ni sababu, na ni sababu inakuwaka kubwa.
Na bills.
Sababu ingine sasa yenye bwana Pastor Theo amegusia na hata alikuwa anagusia pia, zingine sababu zinakuja mungambo ya sisi ambao tunasimama mbele ama watu wanasimama mbele kuhubiri watu.
Ndio. Ndio.
Pia nao wako sababu ya kutuma wengine wasiingie kanisa. Na ndio maana hii mada isikuwe ni mada tu yenye watu wenyewe wanahubiri ndio wanakuwa wanaongea, lakini muwasikilize pia wale Wakristo wanasema nini, kwa sababu juu ya kupata solution ni kujua wale watu nao wanasema nini.
Ndio sababu nilisema kwamba tutaendelea nayo next week na Pastor John tena.
Unaona?
Tutakuwa naye na Pastor John hapa na tutafungua tena laini vizuri tena kabisa.
Yes. Ya njo hiyo. Alors njo sasa mimi kwa upande,
Na nikikuuliza ndugu Heritier, je, unaamini ama wewe kufuatana na we uko convaincu kama bills zinaweza fanya mtu asiingie kanisani, hizi bills hapa?
yes. Hapana, unajua wanasemaka mwanamke mwazali akosaki sababu. Unaona?
Okay.
Akosaki sababu. Mtu kama hapendi kitu akosaki sababu.
Donc kitu kama bills, kitu kama michoko yenye haiwezi kuwa reasons.
Hakuna kitu chochote kile kinaweza kuwa. Biblia inasema, Paulo anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo?
Kitatutenga na upendo wa Kristo.
Sasa tunaona kama hakuna kitu chochote kinaweza kututenga.
Je, ni uchi? Je, ni njaa? Je, ni eh?
Unaona?
Yes.
Ndio maana sasa hakuna sababu yoyote inaweza tuma, sio makazi mingi, kila mtu anakuwa anachoka. Nishaambia watu hata kupatie kazi ya kusinye itakuchokesha, ukuwe na sinye tu utachoka.
Utachoka tu. Ndio, ndio.
Hakuna sababu enye unaweza jitetea mbele ya watu ama mbele ya Mungu yenye natuma wewe uache kwenda kanisani. Hiyo sababu hakuna. Ni kwa sababu vile vitu haviko mwewe.
Ndio.
Hiyo ndio sababu kubwa, haviko mwewe ya ama unajiforce ama ni nini.
Lakini vitu za kukopie tu haviko mmoja.
Hiyo ni sababu moja. Na nikienda sababu ya uchungaji, kwa sababu mimi sipendeki kukua ngambo moja, ifo tukue katikati, tuseme kweli, isaidie.
Ndio. Ndio.
Pia wachungaji wako sababu pia ya kuaffect pia kondoo.
Wanavunja watu mioyo.
Yes, tabia zao ziko sababu ya kuvunja mioyo. Sasa kisi nimesema ni kuonyesha kanisa zinakuwa mtu na familia yake anafaa kanisa, mtu na familia yake. Sasa unakuonyesha hata mtu mwenyeko na akili, mtu responsable Anakuwa unaona huyu anafanya, huyu anafanya hiki, kanisa inakuwa sababu makioske, inakuwa sababu mabotike fulani, mpaka mtu akila nekala anaweza ikala na yake kunyumba kusema kuliko kwenda mabetize vomeni tu.
Mm.
Unasikia kuko ile inaweza kuwa pia sababu ya kusema kanisa ama ngambo ya sisi wachungaji ama ngambo ya wale wenye wanaohubiri, kuna hiyo pia upungufu. Na ingine kitu ingine nakuwa na mentionne ambayo iko amo iko na kichwa ya kabambi sana hapo ndani, inakuwaka pia kuna wale watu wenye walimwamini Yesu kwa sababu walisikia katika mahubiri ama katika mainjili za hadharani ama mahubiri ya hadharani, kuja kwake Yesu, kuja na mizigo yako yote atakushusha, tia na shida matatizo, Yesu atakushusha.
Mm.
Anasikia ile mahubiri, kisha anajiona niko na nini, niko na sida, niko na kanseri, niko na hiki.
Ndio. Yeah, ukiona hata wakati wa Yesu kuna watu walimfuata Yesu juu ya kula mikate tu.
Unaona? Yes, watu wengi walikuja kwa Yesu, yes, wasipate kusaidika.
Target yao ilikuwa ni wapate tu mikate. Bwana, iko na produire mikate, ifo tuende.
Sasa wale watu wali ya sasa wale watu
Umadivai, umasamaki. Eh? Wengine wanasema anaponyeshaka. Acha tuende tunafuata, lakini hawaokoki. Me wanajua tu anaponyeshaka.
ya sasa wale watu sasa walikuja kanisani, tuliwaambia kama kwake Yesu atakushusha mizigo yote.
Ah, acha na mimi nibebe. Mm.
Sasa nakutanisha na ile sida yake mpaka leo bado ina ring, ile kansa yake mpaka leo na ring.
Iko tu na ile mizigo yake.
Sasa unakutanisha sasa kweli baliniambia kwa Yesu atanishusha mizigo, mbona mizigo ndio inakuwa sasa double inapanda?
Haiishi. Mhm.
Hiyo yote pia ni masababu, na ndio maana tukiamua sisi wa Kristo ama sisi wa African tuseme kwanza, tuikale tuanze résoudre ile maproblème, kutakuwa sio hakuna hicho kigumu, lakini ni question ya kukubaliana tu résoudre problème zinaweza kuwa na ina affect sana kweli maafrican huku njo mahali yenye sisi wa Afrika tungemwabudu Mungu sana, kuona hali ya hii dunia jinsi tunaenda ya wapi tumetoka na wapi tuko, lakini uangalie tunaenda ya ndio hiyo masa
Mm. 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 Ukweli. Sababu hatukosi chakula ndugu. Eh? Tunatembelea magari, tunalala vizuri, tuko na kila kitu tunahitaji na tunashindwa kumwabudu Mungu. Eh?
ya ndio hiyo.
Ni kitu cha kushangaza.
Mimi labda changizo langu kwa upande wangu
Na kuna jambo lingine unakuta mbele utoke, unakuta kwamba mtu anakuambia aseme bado akiwa Afrika anakuambia ewa nikifika kule ewa, wazungu wataniona graph. Kisha kikuja Afrika hapa anapotea na muhistoria hautamsikiaga tena. Eh?
ya Anjo ile unasikia sasa, ile mtu anakuambiaka, si unaona hata njo ile madepression.
Haya. Mm.
Hata na mimi nilifika hapa nikakuwa na ile problème ya madepression.
Mm.
Depression par rapport à nini?
Ndio.
Par rapport ya information nilikuwa nayo juu ya Bulaya.
Zenye ulikuwa nazo. Ndio.
Unaona, gisi unajua gisi Afrika tunakamataka Bulaya juu mtu wa Afrika hata bakupatie ina no kora muexplique juu ya Bulaya hata itika atasema kwa mdanganya.
Hata hawezi itika, hawezi itika.
Unaona?
Mm.
Sasa wakati yenyewe unakuja hapa unakiona sasa hii sasa njoo kweli hakika gisi Bulaya iko, unapata kwanza depression, unaona wengine anajisamfute, unaona mwingine anakuwa mimi nilifika mpaka kuchukia Ulaya.
Mm.
Mungu amenisaidia mimi, nasema kipekee yangu nikuzungumza na Mungu, alianza kunifariji, kunitia nguvu juu nilipata saa depression mpaka nikaanza chukia kuwa Bulaya.
Ndio.
Basi nikasema bon, ijapokuwa normalement Bulaya kuko mieux que kweli maisha nilikuwa naishi hapa, ninaishi vizuri sana kuliko gisi niliishi, lakini par rapport ya ile mtazamio yangu, na unajua kuna wai audio ya mtu ya mtumishi mmoja ama tuseme tu mpendo mmoja iliwahi ringi hapa ya madimi Bulaya, kazi zinaanza za madimi dolare ile audio nifika kama naanza karibia kwa Bulaya.
Ndio. Mm. Mm.
Unaona kazi zinaanza kwa madimi dolare, ukifika kama upendi nyumba kana kujengea nyumba, unaona vile vitu yote bina affect Afrika. Sasa wewe uko unajua mimi nakuya kuko 10,000 dolari ndio salaire, na kutanisha salaire naanza mu $12 mu 11 pour quelque chose. Hauni, unaona kama vinashindwa kuingia mkichwa, vinakatala kuingia mkichwa, vinaanza kuvuruga.
Aha. Unavunjika moyo. Mm.
Sasa unapenda wewe ushakia kule ushakia na kama plan ya masalaire ya $10,000 bisu tafika ufanye ma projet na ya kutanisha hapa salaire ni $11 par heure.
Mm. Mm. Mm.
Ukijikaza uko na kumwezi uko na ma 1700 1800 par mois, na wewe uko unajua ni 10,000. Sasa kichwa inaluma, ndio unaona sasa uanze enda na dimanche utumike juu ingie labda mwile ma projet zako mwile dream zako zifikie, unakuwa tumika sa robot.
Mm. Mm. Mm.
Ni juu ya nini?
Na ndo kufupisha maisha pia.
Depression na kuwaka sometime hapo
So natumika sana, ulali, hauna muda wa kupumzika, nini, mwili unachoka haraka.
ya ndio hiyo. Yes, mwili unakuwa nachoka, kesho mwili unashinda.
Hii mwili ni kinyumba tu kinajichokea haraka.
Yeah. Ndio.
So vraiment mi najua hiyo mapointi umeongea ni mapointi za kutusaidia sana, kwa sababu ukiangalia Wana wa Israeli, tukipata tu historia ya wana wa Israeli, wakati waliingia katika Canaan, mahali waliletewa chakula bure, walipewa mana bure, kila kitu ilikuwa bure, lakini wakatamani still kurudia Misri.
Yeah.
Ndio hiyo unakuta mtu akishafika hapo nasikia anaanza kuambia sasa, ah, fadhali ya Afrika. Me alilia akiwa nyumbani, alikuwa anasema mi hata wakinibeba tu baniambie nikufe, nifike leo na nikufe leo jioni, nishafika Ulaya. Sasa kwa sababu mtazamo ulikuwa tofauti, na ndio ule unakuta mtu musicien iko napiga muziki, anajifunza gitari, anajifunza piano, anajifunza kila kitu, iko nasema nikifika kule ndakuwa napiga mamiziki za kizungu, yaani vyenye iko tu navyo, iko na high, high hope. Akikuja fika hapa realite namtengeneza na ile muziki alikuwa anajifunza, hana tena muda wa ile muziki, unaona, na anapotea vile.
Yes. Ndiyo.
Niko nashangaa juu tulikuwa na wakati ulikuwa kuta periode moya hapa Winnipeg makonseri hazikuwa zinakosekana, makonseri zilikuwa busy kila wakati, makonseri leo konseri, samedi konseri, fulani anapiga konseri, fulani anapiga konseri, fulani bamisisi ewa, mpaka unasema city inakuwa busy, kanisa zinajaa.
Yeah.
Lakini leo hata konseri tunaanza maliza mwaka, hata konseri hakuna hata moya, eh? Mwaka yote inaisha hakuna hata kakonsere, na tuko na waimbaji angali. Na ukipiga konseri unaweza shangaa hakuna mwataikuya eko juu watu hawako tena vitu vya kanisa, tulishapotea.
Yeah.
Kisha mtu anakuambia niende kufanya nini kanisa? Kanisa ndo nini? That's the reality.
Yeah.
Siku za mwisho watu watapenda fedha sana. Napenda Mungu juu kila kitu ni maandiko. Kila kitu ni maandiko. Ha? Watu wanapenda fedha, watapenda fedha siku za mwisho sana, na ndio hii tuko ndani. Kanisa. Ha? Watu wanaanza shindwa kwenda makanisa juu ya pesa. My God, Mungu atusamehe. Tutabeba wapi? Tujiwekee hazina mbinguni, sio hapa duniani. Asante sana kaka Heritier, Mungu akubariki.
Yeah.
Na nataka kuwakumbusha tu, niwaambie kwamba tutakuwa na brother Heritier kesho. Tutakuwa pia naye, tutakuwa tunazungumzia kwenye kipindi chetu kama kawaida. Na kesho tutakuwa na programu kidogo, ataingia nyuma kidogo juu tutakuwa na Pastor John na tutakuwa na Voice of Winnipeg, watakuwa wanazungumzia kuhusu mpango ya ndoa ambayo itakuwa nayo program ambayo itakuwa na Pastor John. So kwa hivyo kesho uweze kumfuata Pastor John saa 10 kamili watakuwa wanaingia 30 minutes 35 tutakuwa tuko tunamaliza, so usikose. Tutakuwa na brother Heritier, kisha tutakuwa na Pastor Tio. Mungu atawabariki nyinyi wote. Asante sana ndugu Heritier, nashukuru sana.
Amen.
Sijui kama kuna neno la mwisho ama umemaliza, hatujui.
No, labda unajua sasa nimesema Biblia sema rien n'est impossible. Kwa ki problème na kosa solution.
Ndio.
Najua kwanza hapa ndio Ulaya tuko na problème moya, injili iko saa yenyewe nafungwa. Unaona kwetu tunaweza faa door to door, mlango kwa mlango, hapo ndio tembelea mtu azifanyia mtu injili.
Hapa huwezi.
Hawezi toka hapa zamani ufanye injili ya mazamani.
Lakini acha nikusaidie pale ndugu. Watémoins de Jehova wanapitaga hapa kwa manyumba zetu, wanaingia mpaka manyumba.
Yeah.
Wa Mormon wanapitaga kila mahali. Sisi useme wainjilisti wetu ndio fake, hakuna wainjilisti wetu tuko nao.
Okay.
Wanadanganya ndugu.
Ndio. Kila mtu yuko busy.
Sasa wale wa Mormon wanapitaga wanatukujia manyumba na anachukua rendezvous.
Yeah.
Témoin de Jehova anakuyaka na make sure amekuachia kale kakaratasi na anakuexplique ile tu ishatosha. Lakini sisi wapi?
Yeah.
Nani? Na mimi nafikiri
Ile ni kweli, hata mimi nilikuwa nitembelea.
kuko mazoea na kuko ile kitu kujua tunajuana, mimi na Heritier tunajuana.
Yeah. Yeah.
Mimi na nani tunajuana, ataniambia nini? Unaona, kwa sababu tunajuana background. Wa Afrika tunakuja tunajuana wa Afrika na kumungu pia tunaingiza ile wa Afrika.
Yeah.
Ndio ile nakuta nasema kanisa ya fulani ni ya Babembe, siwezi enda mkanisa ya Babembe.
Yeah.
Unasikia? Kanisa ni ya Bafuliru, siwezi ingia mkanisa ya Bafuliru.
Ndio.
Mie niko Murega, napasha nitafute kanisa ya Barega. Aba pastere ndo kwenye uko nataka kuongelea pale kidogo, unakuta aba pastere ndo bana divise na watu. Unaenda ingia kule, kuja ingia hapa bwana, ya kwetu hii.
Yeah, njoo.
Unaona? So tutaviongea next week vizuri kwa pastere tutapagusa pale. Lakini acha kwanza tusikie kwanza mweze mapointi. Asante sana, mimi nashukuru. Karibuni tutaenda kumaliza.
Ndio. Ndio.
Ya, karibuni tutaenda kumaliza.
Asante.
Asante sana, nawashukuru sana kwa kuweza kupiga simu. Basi wandugu wapenzi, sijui kama kuna mwingine yule anaweza kuwa iko na point fulani ambaye anaweza kuongea ama anaweza kuzungumzia, lakini Tungetaka tu tuwaambie kwamba kwa ndugu wapenzi, mchungaji alitupatia Waebrania 10:25. Acha nikusomee nikienda kumalizia. Tutasoma comment, nimeona comment kidogo kidogo pale chini. Waebrania 10, acha mimi nikusomee tena pale. Waebrania 10:25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Acha niachie pale. Ama tuende, bali kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri ya muonavyo siku ile kuwa inakaribia. So hilo ni neno ambalo ningependa kukuachia ili uweze kulifuatilia, kusema kwamba Waebrania 10:25 inatuambia kwamba wala tusikose kukusanyika, tukusanyike pamoja. Tunahitaji kukusanyika pamoja. Ndugu, kusanyika na wengine. Acha kuleta reasons, acha kuleta masababu mingi mingi. Hizo ni sababu tu. These are just sababu, acha niseme vile. Reasons. Kubali kama kweli haukuenda kanisa, umelemewa tu mahali. Umeshindwa kukusanyika na wengine, umelemewa mahali. Na tukue na kale katabia, at least usipokusanyika na wengine, ukipata nafasi haukuenda kanisa, mjulishe hata mchungaji wako, mwambie mchungaji, nilikuwa na moyo, ningetaka niingie kanisani, lakini nimesikia nililemewa zaidi. Unaona, unamtia pia mchungaji moyo, unamtia mzee moyo, unamtia yule mshirika mwenzako moyo. Unaona? Kwa sababu hiyo ni kitu cha sasa tusome kwanza Zaburi 113, 33. Zaburi 133. Psalm 33. Inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ama ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Inafananishwa na mafuta. Unajua mafuta ina represent the presence of the Holy Ghost. You know, oil represent the presence of the Holy Ghost. So it comes from above down to the beard of Aaron. Aaron goes down, who is Jesus. Jesus, this oil now fall down. The presence of the Lord falls down, goes down till to us. Inatushukia sisi. Na kwa nini ikakuwa compared? Ni kwa sababu tuko pamoja kwa umoja. That means kama hakuna umoja na pamoja haiko, hakuna siku baraka zitashuka ndani yenu. Kanisa ambalo halina umoja, kanisa lenye halina kuwa pamoja, hakuna siku baraka zitamwagika ndani, kwa sababu pamoja kwa umoja ni kama mafuta yanashuka. Mafuta ni presence, ina symbolize the Holy Ghost, the Holy Spirit. This is what I can tell you. Oh my God, I feel like preaching. So let's be together. The Lord is always with us and he will never let you down. I'm telling you the truth. This is what the Lord is gonna do. God is gonna, achana na hizo vitu. Guys, if you wanna buy a house, go in the house of the Lord. That's where houses are. Usijidanganye kutumika sana kwamba ndio utasolve. You will end up unatumika sana na mwisho wa mwezi hauna hata dola. Kwa sababu you are trying to use your own forces. Unatumia nguvu zako, but haumweki Mungu mbele kwanza katika vitu vyako. Go first to church. Mimi nimemshukuru Mungu, sijitapi. Namshukuru Mungu kwa sababu mbele niingie, naendaga kwanza church. Mungu akanichagulia shift nzuri. Niliambia Mungu sitawahi kutumika dimanche. Lakini kwa sababu ya maisha, Mungu akaniambia, mwanangu, usiwe na wasiwasi. Nitakupatia shift ambayo itakuruhusu usiwe na wasiwasi. Utaenda kanisa na urudie uende kufanya huduma zako. Mungu akanipa ya kuanza saa 12:30.
Bado 30 minutes mwanze kuingia vitanda, mimi naingia kazi sasa. Unasikia? Napiga yangu mpaka siku ya 4, niko siku ya 3 ya 4, niko sawa, sina wasiwasi. Naingia kanisa, naingia huduma za Mungu. That's what you have to pray for. Mungu hawezi kukupatia kenye au kuomba. Aseme hawezi kuwapatia wanawake uombe mkate akupatie mawe, uombe samaki akuletee nyoka. He can't do that. The Lord cannot do that. No, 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 no. He will always give you what you request. Mimi nilimwambia Mungu, nakumbuka siku moja niliwahi kuquit, niliwahi kutaka kutoka kazi juu ya kutumika Sunday. Wakaniambia, oh, you have to work. Nikamwambia I can't. Huyo supervisor akanibebelea sana, nikamwambia, hey, you don't know who you are praying with. You are playing with the man of God. Unajua ukawaida mnatuonaga hivi, mnatuona Baleke namjua, Baleke hivi na hivi. But in the presence of the Lord, mbele ya Mungu niko mtu tofauti. Mungu ananiona different. So don't play with us. Niliambia yule supervisor, if you don't go, I go. Akafikiria ni mchezo. The next day alisubmit resignation letter yake na kaenda. And I stayed there. Kwenye nilienda nikaanza tumika the same. Mwingine alinifuata mpaka kanisumbua, akitaka nitoke nipelekwe kwa shift nyingine yenye itaniruhusu nikuwe naingia hadi Jumapili asubuhi. Nikamwambia never. If you don't go, I go. Next day akaresign akatoka. So you see how the power of the Lord is. Kwa sababu naenda mbele ya Mungu kila Sunday, nashuka pale nalia kwa yale madhabahu yale yana baraka. Enda kaa chini ya madhabahu, shuka chini ya madhabahu. Kwa madhabahu kuna nguvu. Ndio sababu Mungu akamwambia Abrahamu, nipelekee kwa madhabahu. Kuna presence ya madhabahu. Acha kujidanganya. Unakaa kwa Facebook, unakaa ku YouTube, uko unahubiri nini? Sio madhabahu. Uende kule, kwenda kwenye madhabahu. Madhabahu, altar iliyojengwa, altar ya kutolea. Juu kama ingekuwa vile Abrahamu angeenda na Isaka, angeenda tu kwenye anabeba tu. Lakini Mungu alimwambia enda nijengea madhabahu. Madhabahu. Turudie nyuma. Hekalu likajengwa la mfalme Sulemani. Solo akajenga patakatifu, patakatifu pa patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Unaona kwa nini? Kwa sababu kulikuwa presence na utukufu zilikuwa zinaenda zinazidiana. So if you stay in your home, you don't go and worship the Lord with others, your blessings ni kidogo sana. Utukufu wako ni mdogo sana. Lakini unaposonga mbele, unaposonga mbele, utukufu unakuja. Unapopanda kwenye madhabahu sasa ndio utukufu unajaa. So Mungu akubariki ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Kumbuka kama kawaida, nataka kuambia hivi, usishangae yale Mungu atafanya katika maisha yetu. Usishangae siku Mungu anayafanya, usitetemeke, hapana. Ujue tu kwamba huyu mtu Mungu anambariki katika hiyo njia. So sitakufa bali nitaishi na nitashuhudia makuu ya Mungu. Nataka wewe uweze kushuhudia huyu. Nilikwambia ikiwa unataka kusimama, kuna hawa wandugu ambao hawana mahali ya kulala. Wanalala kwenye mabarabara, baridi inakuja wandugu. Si ufanye hata $1. Pale chini kuko e-transfer. Unaweza fanya e-transfer $1, $2, $3. Tutakushukuru ili tuwapelekee wale watu wenye wanalala kwa barabara. Tununue angalau hata bidon ya maziwa. Tununue hata basi ka t-shirt. Tununue hata ka t-shirt basi, ama basi niletee t-shirt. Tuletee hata basi ma t-shirt za mzuri. Tupatie zile pantalo za kovalaki. Tupatie tena vile vitu vyenyewe unaona kama wewe havikusaidia tena. Tupigie tu simu, tukuje tuchukue, tuwapelekee wale wandugu wenye wako pale chini wanalala, hawana shuka ya kujifunika, baridi inaanza. Msaidie ule mtu. $1 inaweza kubadilisha, $1 inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Dola zako 5 zinaweza kubadilisha maisha ya mtu. Nilikwambia Winnipeg Swahili TV sio kama Winnipeg Swahili TV unavyoiona, lakini ni tofauti. It's no more. Yaani nataka kujulisha kwamba sio tena vile unaielewa, lakini hii ni kampuni kubwa sahi ambayo sasa inaingia katika ndani kusaidia wanaohitaji. Na sitawasaidia peke yangu, lakini nitawasaidia pamoja na wewe. Dola yako moja ukinitumia, dola yako mbili ukinitumia, tatu ukinitumia, bana e. Na ukitaka unaweza kutuandikia, tunaweza kupatia account namba yetu ya Winnipeg Swahili TV kwa bank. Tuko kwenye Royal Bank, tunaweza kukupatia, unafanya e-transfer kwa Royal Bank, kwa account bank yetu Na unaweza kufanyikiwa. Tutajua kwamba umetusupport na sisi Mungu atakubariki, ili na sisi tuwaguse wengine. Ukiwa mtu wa kuomba Mungu nibariki na mimi niwaguse wengine, Mungu atakubariki. Lakini ukikuwa mtu wa kuomba Mungu nibariki ili niwaoneshe waone kama na mimi nimeenda, hautabarikiwaka. Acha Mungu akutie nguvu, Mungu akuguse. Acha nisome comment. Niona kama kuna comment fulani ziko hapa mbele tukienda namaliza. Comment ilikuwa katika Waebrania 10:25 ambayo tumeisoma, ambayo ilikuwa imeletewa na mchungaji Pastor Theo. Na pia tumepata comment kwa ndugu Rajabu Mubulwa ambaye alisema kwamba kwa mtazamo wangu ni kwamba kuna sababu nyingi zinafanya watu wasiende kanisani. Tukaona mchungaji Theo akasema tunaweza ita, Dakoro ameshaita, na pia akasema yes kufuatana na ile kusema mama Charlotte akasema kweli kuna watu wanaomba sababu ya shida. Unaona? Ya shida fulani. Yani wanaomba tu juu shida ikishatimilika done, hawana maneno. Yani wao ilikuwa tu ni kuomba kusudi wafanyikiwe. Wamepotea sababu wa kukosa makazi. Unaona? Ya sababu ya makazi. Hiyo ni kweli. Wamepotea. Unajua, na ndio watu wanasema sema mtu akishapata job anapoteaka mu system, musene ya Mungu. Lakini ile job akimlay off kidogo anakuwa number 1 kwa kanisa. Utakuwa nenda fungula church unakuta cha kuwa pale. Kwa sababu hitaji tena inarudia kwa nafasi yake. Nakumbuka alikuwa sema alionaga vitu, mtu akiona vitu vinamuishia anarudia Mungu. Juu ya nini? Why? He's God who answered. Wakati uko na Mungu wako, hakuna siku atakufukuza kazi. Utakuwa unapendeza tu wakubwa, watakuwa wanakuona unasikia raha. Hakuna siku atakwambia sasa kazi yako imepunguka ama imeisha. Kwa sababu uko nakaa mbele ya Mungu. Ndio sababu Joshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Tayari ni kauli alitoa. So ni wewe kuelewa kauli yako. Wewe na Mungu wako utamtumikia. Kubali kwanza kumwambia Mungu ninatumika sio kwa nguvu zangu, lakini kwa sababu umenipatia nafasi hii, pumzi ya uhai na hii nguvu ninakufanyia. Nataka unipatie kazi iliyo bora. Nataka unipatie full time yenye sitatingizika, yenye haitaniruhusu nisikose kanisa. Ukisema tu vile, haki ya Mungu hakuna siku Mungu utaona wanakupatia shift yenyewe itakuwa inatumika Monday to Thursday, kazi zako zinaisha. Fridays ama inaisha. Kisha unaanza kutumika. Kila Sunday uko ndani. Kila Sunday uko kanisa. Kila Sunday unamsifu, kila siku unamwabudu. Raha iko duniani wandugu, katika kazi za Mungu. Tukusanyike katika kanisa. Tukusanyike pamoja, pamoja kwa umoja. Kisha amena sana. Nashukuru sana mama yangu kutoka Australia, tunawashukuru sana. Tunashukuru wote ambao mmekuwa mnatufuata. Tumeona brother Oscar Musa, tumeona da Claudine, tumeona kaka Olivier Baraka, tumeona papa Gilbert Moteba, tumeona mama Sir Christelle Migabo, tumeona Sir Tila Elda Cole, tumeona Pastor Theo, Papa Rajabu, Daniel Evangelist Kamana, tumeona Theo, Pastor Theo, tumeona Mama Rehema, Rajabu, Brigitte na wengine na wengine na wengine, hatutawamaliza. Mungu anawapenda sana. Muendelee kutufata tu kupitia Winnipeg Swahili TV. Kama vile nikwambia, kesho tutakuwa na vipindi tatu na usivikose kabisa. Usikose, mchungaji atakuwa pale, Pastor John, watakuwa kwenye Winnipeg, kwenye Voice of Winnipeg, watakuwa wanafanya zile huduma ambazo pia watakuwa wanazungumzia kuhusu ndoa. So ikiwa na wewe utakuwa pale, usikose kabisa kujiunga pamoja nao na Mungu atakubariki. Kisha atakuwa na Papa Eriti atakuwa anafuata ili tuweze kuongea. Kuna program ambayo anazungumzia, anasema hivi, ni vigumu wewe mtu kushindwa. Sasa uko nini unatafuta na vitu naosha kuambia ni vigumu ushindwe. Haiwezekani ushindwe kwa sababu wewe ndio uko un petit Dieu. Wewe ni Mungu yuko anaishi ndani yako. Sasa utashindwa. Uko ndani unaogopa. Ambia Mungu, I am the little God. I'm not gonna be working Sunday. No, I have to go to church. Unaona? Ndio sababu Musa akasema utuache sisi na wana wetu wote tunaenda, tunaondoka kwenda kumwabudu Mungu. Farao akajaribu kuwashikilia akasema sisi na watu wetu na ng'ombe na kila kitu na mifugo tunaenda kumwabudu Mungu. And that's what you have to do. When you say, Lord, Nataka niende kuabudu mimi, niende niabudu mimi na jamaa langu, sitaki kuacha mmoja nyuma. And that's why, na ukiwa uko mke unaendaga kazi, bwana anaenda kanisa, omba Mungu, ambia Mungu, Mungu nisaidie na mimi nikuwe naambatana na mume wangu kazini, nani kanisani. Kama we ni mke, ambia Mungu, Baba, na kuomba mume wangu akuwe nafuatana na mimi kwenye kazi hii. Ni kazi ulinipatia, mume wangu napasha kwenda naye, sitaacha hata mmoja. Na utaona maombi tabadilika. Maombi tabadilika. Najua maisha sio rahisi, lakini ni rahisi kwa wale wanaojua siri. Mungu akubariki. Niite tena Evangeliste Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Bila kusahau, kama kawaida, tuko tu natabakia tu. Mungu basi, Mungu akubariki. See you. Kumbuka kipindi ambacho tulikuwa tunakizungumzia, sikuwa nahubiri. Unaweza fikiria nilikuwa nahubiri, by the way. Acha tuambiane ukweli, sikuwa nahubiri, lakini nilikuwa tu najaribu kuonesha katika hali ya kuwa pamoja kwa jamii. Yaani hii ni mojawapo ya lengo kubwa ni la jamii. Jamii yetu iko inaharibika katika njia ya Ukristo. Ndio sababu nimekuambia unapasha kuendelea kuamka na jamii. Ndio kitu nataka kuambia, uamke na hii jamii, sababu hii jamii kilamuka, si wote tuko shwari. Mungu akubariki, usiku mwema. Bye bye bye.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii. Kumekucha na jua limechomoza. Ili kupata taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, basi Amka na Jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV.